Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.
Mambo vipi mwana SnS, karibu sana. Hii hapa inaitwa Upawa Chats and Movies. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nipo na DJ Sma, lakini leo hapa unaweza ukabadilisha AK yake leo ukamuita Chef DJ Sma. Sma, apparently wewe ni mpishi hodari sana.
Kibachela bachela, eh? Yes, kibachela bachela, nashukuru Mungu.
Ehe, au sio? Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye Upawa Chats and Movies ambayo inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Upawa Platform. Upawa Platform ni jukwaa kubwa kabisa kwa ajili ya masuala ya misosi na limeanzishwa na rais wa SnS Baby Sky. So tuna application ambapo unaweza ukajifunza mapishi mbalimbali. So ukipakua application hiyo kwa sasa inapatikana kupitia Google Play, basi utakutana na orodha ya mapishi na tutakuwa tuna update mengi tu kadri siku zinavyokwenda, na utajifunza mapishi mengi sana kutoka kwa Chef Baby Sky. Lakini pia tuna blog yetu ambayo ni www.upawa.blog. Page yetu ya Instagram ni Upawa App. Tupo Twitter pia, lakini muhimu zaidi pia channel ya Upawa ambayo ipo YouTube, ambapo show kama hii na zingine zitakuwa zinakujia huko. Lakini sasa tunakuletea Upawa Chats and Movies kwa ajili ya kukuletea conversation uzipendazo za masuala ya filamu, huku pia tukikorofisha and pishi kama ambao nimesema hapa ni DJ Sma. So Sma,
Naam.
ni lini ulijikuta unapenda kupika zaidi, au ni kwa sababu unaishi mwenyewe, ni bachelor ikabidi ujiongeze tu?
Ya, imechangiwa na baadhi ya vitu. Mimi ni mtu ambaye nimezaliwa na nimelelewa na single mother. Kwa hiyo mama tangia udogo alikuwa ananiambia bana kapike chai, namsaidia majukumu kwa sababu alikuwa yuko peke yake kidogo, lakini pia imechangiwa pia na lifestyle yangu.
Yeah.
Mimi niliondokaga nyumbani nikiwa mdogo sana kwenda kupambana. Kwa hiyo katika yale maisha alinifunza kujitegemea, moja ya vitu ni kupika.
Okay.
Yes, lakini ukiacha lifestyle ni mtu ambaye napenda sana chakula. Yes.
So baada ya kuona hivyo, Sma ni mtu ambaye anafuatilia vitu vingi sana. Umemfahamu kupitia Fuse na segments zake, teknolojia, masuala ya vita, amekuwa akikuelewesha masuala mengi sana, lakini ni mtu ambaye anafuatilia movies na kuzitazama kwa jicho la tatu. So wengine watu wanaangalia movies kwa ajili ya kuenjoy, lakini apparently Sma yeye huwa anaziangalia kwa jicho kubwa zaidi. So tutakachokuwa nakifanya hapa, tutakuwa tukizungumzia movies huku tukipika. Ndio maana show inaitwa Upawa Chats and Movies. Na leo tunazungumzia filamu zilizofanya vizuri kabisa mwaka 2023, na atakupa orodha na why ni filamu kali, lakini pia tukuwa tunakorofisha.
Yes.
So Sma, leo tunapika nini wakati tukipiga tukichat?
So, nimeamua nikumbushie enzi za COVID. Nadhani najua enzi za COVID vitu vilikuwa shut down. Kwa hiyo moja ya vyakula ambavyo nilikuwa navipenda sana kipindi kile ilikuwa ni noodles. Yes.
Sababu urahisi wake au?
Kwa sababu ya urahisi wake, lakini pia kwa sababu nilibuni njia nyingi sana za kuzipika na kuziboresha, ikawa one of my favorite meals.
Yaani hizi maana yake uli create your own recipe na
Yes, mi ni hivi, nitaingia jikoni na njaa.
Yeah.
Sijui nitapika nini wala nitapikaje. Naingia jikoni leo na hamu ya kuku. Nitachukua kuku alafu nita decide hapo hapo juu kwa juu.
Okay.
Yes, kwa hiyo vingine vinatokaga vizuri most of the time, zingine unaweza kuwa nimekosea, lakini huwa mapishi yanakuja juu kwa juu. Yes.
So tuna nini leo hapa?
So leo by the way naomba niwaambie wana Fuse, setup amazing, Baby Sky bonge moja ya jiko, ila usiogope, haya ni mapishi ya bachelor. Kwa hiyo hata wewe nyumbani unaweza kaona pika. Tunachokifanya leo tunapika noodles. Noodles hizi kawaida upishi wake ukiangalia kwa hali ya kawaida unatakiwa uzichemshe ndani, zinakuwa zina viungo vyake, unaweka kwenye viungo unakula. Ila mimi nimeamua kuziboresha mwenyewe. So twende pamoja muone process ya jinsi ambavyo tutakuwa tunaifanya.
So wakati tunapika pia tunapiga story kuhusiana na movies kali ambazo zimetoka mwaka 2023.
Yes.
Mimi nitakuwa namsaidia kidogo hapa Jesma vitu kadhaa, lakini yeye of course the chef, yeye ndo anajua cha kufanya zaidi, au sio?
Yes.
So wakati huo tunaangalia hapa Sma, tunaweza tukaanza na movie gani ambao actually watu wanatakiwa waanze kuangalia and why ni moja ya movie kali?
So mwaka 2023 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwenye movies, kwa sababu tumetoka katika miaka miwili ambayo kutokana na COVID na shutdown haikuwa ni mizuri, na Movie nyingi ambazo zilitakiwa zitoke mwaka 2022 just baada ya COVID zikawa zimecheleweshwa kwa ajili ya kutoka mwaka 2023. Sasa kawaida kwenye movies, kama vile kwenye simu tunaweza tukaongelea tukasema kwamba unaweza ukaenda DxOMark kwa ajili ya kujua movies gani ni bora. Kwenye movies watu wengi wa either wanaenda wanaangalia box office ambazo ni top 10, lakini vile vile wengine wanaenda wanaangalia IMDb, wengine wanaenda wanaangalia Rotten Tomato. Sasa hivi ni vipande ambavyo kwa kweli mimi binafsi, kwa mtu ambaye nimekuwa napenda movie muda mrefu, ukisema uangalie box office, utaangalia movie ambayo imefanya vizuri kimauzo. Inaweza ikafanya vizuri kimauzo kama movies za Marvels, lakini inaweza ikawa haina ubora. Umeona eh? Ni kwa sababu ya nguvu ya kibiashara ya msukumo ya marketing. Lakini unaweza ukaenda IMDb, unaweza ukaenda Rotten Tomato, watu wakawa wameandika reviews. Sasa trick inapokuja ni kwamba movies is an acquired taste. Kila mtu ana taste yake binafsi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu amependa movie moja, and by the way kwenye vyombo mimi binafsi wanapenda hata kama ni visafi, kwa vile vimekuwa stored ndani, huwezi kujua labda kuna mdudu fulani kapita, ni vizuri kuvisuuza.
Upitishe maji kidogo.
Yes.
Okay.
Yeah, hygiene.
Okay, so hapa mayai yanafanywaje kwanza?
So hapa nitakachokifanya, nitayakaanga mayai, nitayavuruga, then nitayaweka pembeni.
Ah.
Yes. Alafu tutaingia stage ya pili kwa sababu tutapika na chicken fillet vile vile. Kwa hiyo baada ya kusuuza huwa naacha kidogo maji yakauke, then naweka mafuta. So coming back to movies. Kwa hiyo movies zimetoka nyingi. Na mimi kama mpenzi wa movie huwa na mtazamo wangu tofauti. Kwanza yani movies kuna watu ambao wewe unaweza ukapenda let's say Oppenheimer, mimi naweza nisipende, au mwingine akapenda John Wick, mwingine asipende, wengine wanapenda Love Story. Kwa hiyo huwa sikubaliani na ile let's say box office wakwambia top 10 movies, ni top 10 movies zilizouza vizuri, lakini sio kwamba huenda ikawa movie bora for everyone. Site ambazo huwa zinatumika sana kwa ajili ya kuchukua critics au maoni ya watu binafsi huwa ni IMDb pamoja na Rotten Tomato. Vile vile unaweza ukaenda ukakuta movie ambayo ina rating nzuri, lakini watu wa mtaani sio wapenzi wengi. So zinatofautiana. Kwa hiyo nilichokifanya this year, nimezigawa movie ili kuwatendea watu haki. Nimegawa kwenye action, best action movies, alafu nimegawa kutokana na ukubwa wa franchise. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wafanyi, walikuwa wanazika kwenye sci-fi. Sci-fi, ukisikia sci-fi ni science fiction. Ilikuwa sasa hivi kutokana na ukubwa wa Marvel, movies za Marvel, kina Avengers, kina Black Panther na wengineo, pamoja na mpinzani wake mkubwa ambaye ni
You see.
DC, nimeipa segment yake tofauti inayojitegemea.
Huu moto unatosha au inabidi kuongeza kidogo?
Unatosha.
Okay. So, kwa nini umeamua kutumia olive oil?
Okay, olive oil nadhani wanafunzi wataenjoy sana kwa sababu wanaongelea healthy. Ni muhimu sana tutunze afya yetu.
Okay.
Katika oil ambazo ni most healthy ni virgin olive oil. Na haya mafuta yametajwa mpaka kwenye Biblia na yametajwa mpaka kwenye Quran, and ukiingia scientifically it has been proven kwamba ni mafuta yenye faida kubwa sana. Ila angalizo, ukichukua olive oil the expensive, lakini kama umeamua kuchukua, chukua extra virgin olive oil, kwa maana kwamba imekuwa extracted bila kutumia kemikali. Wamechukua yale mafuta bila kutumia kemikali. Kuna ambao wanaita cold press, lakini kuna zingine wanaita pomace ambao wametumia kemikali kwa extract, ambayo inakuwa ishaingizwa tena makemikali. So anytime ukienda kununua olive oil, jitahidi ununue extra virgin olive oil if you can afford it. Yes.
So hii hapo inakuwa kama vile ambavyo umepika chips.
Something similar.
Okay.
Yes.
Okay.
Sasa hii upishi wake unatakiwa iwe vuruga.
Unaivuruga.
Naivuruga kwa sababu ya jinsi nitakavyoenda kuitumia. Yes. Naivuruga afu naikatakata, nataka iwe vipande vipande. Nika process kidogo kwa sababu huwa napenda ikatike iwe vidogo vidogo. Kwa hiyo inakuwaga nika process kidogo.
So So right away, movie gani ya kwanza ambayo tunaweza tuka imetisha?
Imetisha.
Yeah.
So kama tulivyosema, mwaka 2023 kumekuwa kuna movie nyingi kali sana. Tuanze na action kwa sababu wanaona watu wengi sana wanapendelea sana action. Mimi nimechagua ziwe top 5 kwa sababu nimeweka categories nyingi, naweka top 5. Ya kwanza ambayo imefanya vizuri box office, lakini binafsi haijanivutia sana kwa sababu uongo wake haujanivutia binafsi. Nitaipa Mission Impossible ya Tom Cruise. Of course ni franchise kubwa sana Mission Impossible, ambayo Mission Impossible Dead Reckoning Part 1, Ethan Hunt ambaye ni Tom Cruise pamoja na crew yake. Kwa hiyo huwa napenda nizikatekate kama hivi. Umeona eh? Kwa hiyo yes, huku tuzime.
Huku tuzime. Okay.
Kwa hiyo Mission Impossible Dead Reckoning ni movie ambayo imefanya vizuri kwenye box office, lakini pia hizi movies zinafanya vizuri kwa sababu ni mwendelezo, na hii ni part 1. Hiyo ni mention ya kwanza ambayo, so hii,
Na Tom Cruise bado hizi Mission Impossible kwa sababu ni zimekuwa nyingi sasa. Hii ni ya ngapi sijui.
yes, hii ni ya karibia ya 8.
Zinafanya vizuri bado na watu excitement yake na yeye mwenyewe jamaa yuko fit.
Of course. Yes.
Maana amekuwa sasa hivi kiumri pia.
Yani wanamheshimu sana Tom Cruise kwa sababu actors wengi wanakuwa na stunt double, kwa maana ya kwamba wanakodi mtu yeye stunt zake anazifanya mwenyewe and mwenyewe.
Ah, yeah. Bado yuko physically fit ukimuona. Ah, anafanya mwenyewe Tom. Okay.
Yes,
Tumekwisha tengeneza vuruga ya chips. Stage inayofuatia ni fillets.
fillet, yes, yeah.
Okay.
Kwa hiyo hii nitakachokifanya, nitazikata kama nilivyowaambia, msiogope, yani mapishi ya kinyumbani nyumbani. So hii inakuwaga ni pana, na mimi ninachotaka kuku ile kwenye noodles hizi iwe ni vipande vidogo vidogo unaviconsume kama kwenye tonge moja. Kwa hiyo unene huu mimi mara nyingi huwa naikata.
Okay. So usiogope kama unahitaji kujifunza kupika, pakua application ya Upawa kupitia Google Play na watu wa Apple Store very soon tutawaambia lini mwanze kupakua. Kwa hiyo kama unataka ufundi zaidi, Chef Baby Sky amekuandalia mapishi mengi pamoja na stori za vyakula na mambo kama hayo na lishe.
So nikishazikata hivi, kwa hiyo nimeifanya imekuwa nyembamba.
Kwa hiyo shemeji atakaye kuja kuchukua nafasi ya mke kwenye nyumba ya Jesma inabidi awe amejiupgrade kidogo, kwa sababu yeye mwenyewe uko vizuri pia upande huo.
Yaani huwa nikiposti kwenye status zangu wapi, nakutana sana hayo maswali. Kwanza unaambiwa, je, utaoa?
Okay.
Cha pili wanakwambia, da, ise shemeji ajipange, maana akikosea kidogo tu mtihani.
Ajipange kweli.
Na mimi wanaambia hivi, mimi nitakapomuoa mke simuoi kwa sababu ya kupika, au hata kama atakuwa ni girlfriend, sio kwa sababu ya kupika, ni kwa sababu sisi wanaume watu wanashindwa kujua tunatafuta utulivu kwa mwanamke, nachohitaji kutoka kwake.
Yeah.
Hayo mambo ya kupika atajifunza au nitamfundisha, na kama anajua basi itakuwa vizuri, otherwise hayo ni mambo tutasaidiana tu.
Au vipi?
Yes,
Well, safi. Aha, tumekwisha zungumzia Mission Impossible. Na actually box office imefanya vizuri.
Mission Impossible. Yes, hela imerudi.
Hela imerudi. Okay.
Yes. Movie nyingine ambayo imefanya vizuri na actor wake ni actor ambaye anaheshimika sana kwenye upande wa action movie, na ukitaka mtu ambaye anakupa performance ambayo iko serious na touching ni Gerard Butler.
Gerard, my favorite actor.
Yes. Yes. Ambayo
Mzee wa kukick some hatari sana.
yes, huyo jamaa hatari sana. Kama alafu moja advantage ya movie zake ni watchability, kwamba unaweza ukaiangalia afu ukairudia tena, na ni maarufu sana, ana White House Has Fallen, Olympus Has Fallen, umeona eh? So ana movie yake ambayo ilitoka mwaka huu inaitwa Plane.
Furahia sana hiyo movie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, roho ilikuwa juu, jinsi ambavyo je, waliotekwa wale ataokoa vipi, na he just a pilot, lakini amefanya vizuri sana.
Yes. Juu. Yes.
Nataka nijue mafanikio yake kwenye box office imerudisha, kwa sababu sometimes unakutaga movie kali wewe umeipenda, lakini for some reasons unakuta haijafanya vizuri. What about Plane?
I say umeuliza swali zuri sana. Na hichi ndo watu, unajua kadri siku zinavyoenda mambo yanabadilika. Na ni kwenye teknolojia kote. Zamani the only place kujua movie imefanya vipi vizuri ilikuwa ni box office. Umeona eh? Lakini sasa hivi kuna streaming. Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba kuna baadhi ya movie ambazo zinatoka strictly kwa ajili ya kwenye streaming.
Yeah.
So hapa ninachokifanya na marinate, ila mimi napenda kumarinate na mafuta. Kwa hiyo cha kwanza ninachokifanya, yes.
Tunarudi kwenye olive. Okay.
Alafu napenda sana this is my magic ingredient, black pepper.
Okay.
Yes, napenda sana black pepper. And by the way, ambao mnafahamu pink salt tushaiongelewa na Fuse is very healthy. Kwa hiyo na marinate kwa kutumia hii. So Plane, mimi katika movie za mwaka huu ni movie nzuri, imefanya vizuri, lakini mimi binafsi haijanivutia. Gerard Butler ameperform vizuri, ila story yake ilikuwa ni very thin, ilikuwa ni nyepesi sana. Ni kwamba movie imetekwa, watu wakaenda wakaokolewa, ikaja timu ikasaidia. Sio plot ilikuwa very thin yani. Umeona eh? Haiumizi kichwa. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa naangalia movie for a very long time. Kwa hiyo haikunivutia sana. Hiyo ni
Mimi kikweli nilikuwa ilinipa suspense.
yes.
Kwa upande wangu mimi nili enjoy.
Na watu wengi wameipenda kusema kweli.
Yeah. Kwa upande
Ila mimi binafsi, yani unajua sometimes mpaka wanasema da, kujua sana nayo inakunyima ladha ya vitu. Umeona eh? Ndio maana hata mimi sometimes nikienda kula sehemu kukiwa kuna kitu kidogo inanisumbua, inaniharibia mood. Umeona eh? Na Plane inatupeleka kwenye movie nyingine ambayo ni Mother.
Mother.
Yes. Mother ni movie ambayo pia watu wengi waliipenda. Na kwa kweli ni movie nzuri. Lakini still kwangu mimi ilikuwa ni nyepesi.
Mwigizaji mkuu nani?
Jennifer Lopez.
Ah, okay.
Yes. Story yake ni kwamba zamani alikuwa ni mtu ambaye yuko kwenye ujasusi, akatoka. Baada ya kutoka, ila alizaa na mtu ambaye bado yuko kwenye mambo ya ujasusi, ana supply silaha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na alimsaliti ili kwa sababu kwenye intelijensia sometimes ili intelijensia iweze kupata information labda za kwako wewe, wanakuja kwangu mimi, wananiambia sikiza, tutakupa immunity, tutakubadilishia nini kila kitu, nitoe siri zako. Kwa hiyo sometimes inatokea hivyo. So story inaenda, akahamia sehemu, alafu yule adui akaja kuja kumchukua mtoto. Kulikuwa kuna a lot of action pale, lakini kwangu mimi still it was very thin. Story yake ilikuwa ni thin, haikuni impress sana, lakini ilikuwa ni movie nzuri na ambayo imependwa na watu.
Okay.
Na ndio maana mwanzo nikasema kwamba hivi vitu vinatofautiana. Unaweza kukuta movie ina critics wazuri lakini imefail kwenye box office. Oh, imefanya vizuri box office lakini kwenye critics ikafail. Na mfano wa hizo movie naomba nikutolee ni Air. Air ni ya Michael Jordan. Story ya jinsi Nike na viongozi wake walivyomchukua Michael Jordan ili kuja kutengeneza ile brand ya Air Jordan na vitu kama hivyo. Na ina story ndefu lakini leo sitataka kuiongelea hapo. Ili fail box office, haikufanya vizuri. Iliingiza to 70 to 80 million USD. Lakini ilivyohamia streaming ilifanya vizuri sana na ikaingia kwenye top 10.
But haikupata hasara.
Haikupata hasara, haikuflop, lakini haikufanya vizuri kama ilivyotegemewa kwa sababu Michael Jordan ni jina kubwa sana.
Haikuflop. Okay.
Imeactiwa na maactors wakubwa ambao ni Ben Affleck pamoja na Matt Damon. Matt Damon ambaye ni ana franchise yake moja ambayo ilifanya vizuri sana ya The Bourne Identity.
Yeah.
Yes.
So hii Air ndo I thought wakati naiona sijaangalia kwa sababu nilikuwa naipass. Nilivyokuwa naona Matt Damon, Ben Affleck, nikawa nahisi kama ni comedy. Kumbe ni story ya Air Jordan.
Ni story. Yaani ni movie ambayo nashauri watu waiangalie kwa sababu Kwa ufupi kabisa, Jordan kipindi wakati kabla ya kusainiwa, the biggest company ilikuwa ni Adidas. Nike ilikuwa ni kampuni ya chini sana. Na kilichoibadilisha Nike na kuifanya what Nike is today ni Air Jordan baada ya kusaini na Jordan. Kwa hiyo Jordan walimpa dili ya ovyo Adidas. Actually walimbindia wakamkataa na vitu kama hivi. Nike wakaona fursa wakamchukua, wakadili na madha yake ikaenda wakamchukua, and at the end of the day the rest is history. Nike imenyanyuka baada ya Air Jordan. Kwa hiyo ni movie ambayo nashauri watu waiangalie.
Chef DJ Sma anakorofisha hapo kama ambavyo unaona, na kukumbusha kwamba kama unataka kujifunza mapishi, tafadhali pakua application ya Upawa kwenye Google Play, lakini pia App Store very soon inakuja.
Yes.
Tembelea blog yetu ya upawa.blog kujifunza vitu vingi kuhusiana na mapishi na vitu kama hivyo. Upawa ndo platform ambayo ina sponsor Upawa Chats and Movies. Nipo na DJ Sma chef wetu leo hapa, na leo tunachopika ni noodles pamoja na fillet za kuku, na tupo kwenye process ya pili so far ambapo tuna roast ama tunakaanga
Tunakaanga mpaka zigeuke golden brown.
mpaka ziwe golden brown. Yeah, nimekuwa nikisikia hilo neno sana kwa Chef Baby Sky kwa anapika, geuke kuwa golden brown.
Yes. Yes. So hiyo ni movie nyingine ambayo imefail au haikufanya vizuri kwenye box office, lakini ikaja ikafanya vizuri kwenye streaming. Na nyingine ya tatu ni movie ambayo ni Assassin's Creed.
Okay.
Kwa hiyo Assassin's Creed ni movie ambayo ilitoka miaka 7, ikawa ishapotea akilini kwa watu, lakini ilivyoingia Netflix ikafanya vizuri. And na haijalishi, sometimes hata big franchise kama Marvel, Eternals ni moja ya movie yao ambayo watu ilikuwa ina high expectations lakini haikufanya vizuri kwenye streaming, no, kwenye box office, lakini ikaja ikafanya vizuri kwenye streaming. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanatakiwa wazingatie inapokuja kwenye masuala ya movie. Avatar ni movie ambayo ilivunja rekodi zote kwa kuingiza hela nani box office. Aliandaa ile movie 20 years ago, lakini akajua it's not the right time, kwamba teknolojia ilikuwa haiko ripe na watu wasingekuwa tayari, akasubiri, na by the time alipoachia ikafanya vizuri na ikavunja rekodi nyingi sana. So hivyo ni vitu ambavyo vya kuzingatia. Sasa ndo nakuja nakupa top 5 ya movies ambazo best za action. Hizi ni mentions. Ya kwanza tunaanza movie ambayo niliipenda story na uhalisia wake. Ile ndo movie ukiangalia utanielewa ninachokuambia ukilinganisha na hizi movie zingine, ambayo ni Sisu. Sisu yule babu yule.
Sisu nilipita tu, sio not an American movie, eh? Au ni wapi?
No, it's a German movie.
Okay.
Yes, kwamba Finland kuna babu ambaye alikuwa ni mwanajeshi komando, lakini kashaacha vita, akabahatika akapata dhahabu. Sasa wakati anaenda kuuza akapishana na Wanazi Wajerumani wale. Kilichofuatia ni bonge moja ya action movie. Alafu inakuonesha ni kiasi gani ambacho people go to survive. Umeona eh?
So hapo iko tayari.
Hapa iko tayari. Naanza kuandaa sasa vitu vya, yes, vitu vya kunani.
Veggies, eh?
Na kama nilivyosema ni muhimu sana kuosha, especially vyakula ambavyo vinapuliziwa pesticides. Pesticide ni dawa za kuua wadudu, eh? Yes, zile zingine huwa zinabaki kwenye baadhi ya mboga mboga, kwa hiyo ni muhimu sana kuziosha. So Sisu kwa kweli ni bonge moja ya action movie ambayo kuna kitu kinaitwa cult classic, kwamba imepata imechukua kijiji, kwamba watu wameipenda kiasi hicho. Unaona eh? So ninachokufanyaga mimi kama nilivyosema pesticide, ili kuhakikisha kwamba kama kuna dawa zimebaki humu, huwa na menye hii. Unaona eh? Yes, mimi nyanya zangu zote huwa na menye. Ya pili ni bonge moja ya movie ambayo ni Covenant. Covenant ni moja ya movie bora kabisa kwangu mimi. Inaongelea Iraq na kuna bwana mmoja anamuita Jake Gyllenhaal, bonge moja ya actor, ameact na Salim. Hii movie sijui nianzie wapi, lakini kama hujaiangalia naomba kaiangalie, na kama kuna mtu kaiangalia naomba maoni yako. Hiyo ni namba 2.
Ni movie ambayo ya action imefanya vizuri sana na ina bonge. Unaona kama ulivyosema ile movie ambayo ulikuwa unaiangalia Plane, suspense ile. Sasa hii ndio ina suspense zaidi.
Yeah.
Yes. Alafu hizi tatu zinazofuatia, kwa kweli ukiniambia nichague moja, nitapata wakati mgumu sana. Ambayo kuna Extraction.
Namba 2.
Yani hizi nimeziacha, yani sijui nichague ipi. Kwa hiyo nitaziweka zote tatu kwa sababu katika top 5 nimeanza na Sisu ambayo ni namba 4, alafu nikafuatia nani?
Okay.
Nikafuatia Covenant. Alafu na sasa hizi tatu top 3 mtu atazipanga kwa mtiririko wote kwa sababu zote nimezikubali. So ya kwanza ni
Umesema ni Extraction.
Extraction.
Okay.
Extraction ina, yes, Bwana Thor yule.
Ni Chris, eh? Hemsworth.
I say action yake kwanza ina action ndefu ya 20 minutes ambayo ni amazing sana. Hiyo ya kwanza.
Netflix hiyo production imewalipa
Yes, Netflix production. Vibaya mno. Na actually ya kwanza ililipa vizuri kiasi kwamba ndo wakaamua wa go ahead ya pili.
na kuna dalili ya kwamba itaendelea tena.
Yes.
Okay, imeishia kwenye sehemu ambayo unadhani itaendelea.
Imeishia pazuri sana. Yes. Yani sio nadhani, na uhakika. Yes, alafu wameintroduce characters ambazo Idris Elba. Idris Elba ni one of those characters ambazo akiingia kwenye movie yoyote lazima kuna kitu anaongeza.
Kia kwenye hii ya pili kama villain au kama nani?
Yes. No. Kama haeleweki.
Ni haeleweki.
Yes, lakini ni kama vile ni contractor ambaye anatoa madili. Yes.
Na uhusika wake ni mkubwa.
Yes. Na haujadhihirishwa vizuri, lakini utakuja kadri movie inavyoenda itakuja kudhihirika vizuri. Kwa hizo wanazipenda nizikate ndogo ndogo. Kuna njia ya fupi zaidi, lakini mi napenda nifanye hivi. Kwa hiyo hiyo kwenye top 3, alafu inayofuatia ni one of my best ambayo ni Equalizer, Denzel Washington. Umeshaangalia Equalizer?
No.
You need to watch it. Yes, na Equalizer hii ni number 3. Kulikuwa kuna 1, 2 na 3. Na kama hujaangalia nadhani utaenjoy, anza ya kwanza.
Je, zote za kwanza na pili zote nazifahamu.
Ushaziangalia eh? So
Action kama kawaida na kukomesha the bad guys inaendelea kama kawaida.
yes. Alafu yule jamaa yuko very efficient. So unaona amekaa hivi, ashapiga mahesabu ndani ya dakika 1 na sekunde 7. Inatakiwa mchezo, yes, hii nitapeleka huku, huyu yuko huku, yuko huku.
Nitapiga huyu, nitapiga huyu, nitavunja huyu shingo.
Yes.
Action yake maana umri pia unakuwa bado ina nini, anavutia katika namna anavyopiga.
Yes. Yes. Alafu cha ajabu, unajua maisha yana kitendawili. Cha ajabu ni kwamba hizi movie za action zimekuja kumpatia okay, amesha act zingine, lakini intense kama hizi amekuja kuzifanyia akiwa uzeeni. Umeona? Na ameperform vizuri.
Hata Equalizer zote za kwanza na pili ni mkubwa hivyo hivyo kiumri.
Yes. Na yes. Kama John Wick vile vile.
Yeah.
Unaona? Na imempa role ya kwenye Gladiator. Gladiator is one of the best movies ever. Iko kwenye top 10. Kwenye Gladiator 2 yeye ndo kachukuliwa, ni kwa sababu ya matunda aliyofanya kwenye Equalizer.
Okay.
Yes. Kwa hiyo Equalizer 3 bonge moja ya movie, story yake yani eh?
Commercial wise, kibiashara imefanya vizuri.
Ah, imefanya vizuri. Imefanya vizuri. Unajua watu wanaangalia budget plus return. Yes, kwa hiyo imefanya vizuri. And namba 1 bila shaka ni John Wick 4. John Wick number 4. Hiyo imepata status wanaita cult status. Yani imekuwa people swear by it. Kwa hiyo ni bonge moja. Kwa hiyo those are my top 10, no, my top 5 action movies ya 2023.
Sawa sawa.
Sasa kama nilivyosema, unaona hizo movies ni action. Ningesema nitaje movie 10 peke yake, kuna baadhi ya movies ambazo zisingefanya vizuri. Kwa hiyo tuangalie movies zingine ambazo zimefanya vizuri ambazo ni DC na Marvel. Kwenye science fiction sasa, moja ya movie ambayo nilipenda sana ni Transformers Rise of the Beast. Shida ya Transformers ina kitu kimoja tu ambacho kinanikera, haina consistency. Kwamba movie moja ilipoishia alafu ulitegemea kwamba kutakuwa kuna mwendelezo kama John Wick, unakuta ni tofauti. Yes, lakini ni movie ambayo ya science fiction ilifanya vizuri na mimi nimeipenda.
Pale mwisho kuna iko very intense pale, jinsi ambavyo inamalizikia na like walikuwa wanaelekea kushindwa kabisa, lakini yakatokea kutokea.
Yes.
Ina mwisho fulani mzuri sana.
Yeah. Yes.
Na Transformers kibiashara zimekuwa zikifanya vizuri na pia ni budget kubwa sana inawekwa pale.
Budget kubwa, actors wakubwa, na hata director ni moja ya madirector ambazo wanaheshimika sana ambaye anaidirect ile.
Michael Bay, eh?
Yes, Michael Bay inavyokuja kwenye action is very well reputable. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaheshimika sana.
Transformer vipi, umeitazama? Hebu tuambie kwenye mtazamo wako kitu gani ambacho umekipenda zaidi?
Sasa mimi kwenye carrot huwa naepuka hii ya ndani hii.
Kwa nini?
Huwa ina ladha fulani ambayo siupendi. Kwa hiyo ninachofanyaga mimi nafanya hivi, hii ya ndani na hii.
Oh.
Yes.
Lakini hiyo ni preference yako pekee.
Hii ni personal preference.
Okay.
Yes. Kuna wengine wana, kila mtu ana nani, lakini mimi binafsi huwa napenda iwe hivyo. Kwa hiyo kuna Transformers. Nyingine ambayo mimi nilipenda lakini haikufanya vizuri sana ni 65. 65, kitu kilichonipelekea kwanza kunivutia niangalie ni actor wake. Actor wake aliperform vizuri sana kwenye role yake ya Star Wars ambayo ni Kylo Ren. Umeona eh? Kwa hiyo jamaa ni bonge moja ya actor, ni performer mzuri. Kwa hiyo ni moja ya movies ambazo yenyewe imefanya vizuri. Wapenzi wa nani wa Hunger Games. Hunger Games ilifanya vizuri, so wameamua wairudishe nyuma, wametoa mwanzo ilipoanzia Pan Am, pia ni moja ya movie ambayo imefanya vizuri.
Waigizaji wapya kabisa.
Waigizaji wapya kwa sababu wamerudisha nyuma ilipoanza.
Sijui kwa nini mi waga nashindwa kuzipenda filamu ama series ambazo zinarudishwa nyuma alafu tunapata waigizaji wapya. Kwa mfano The Witcher nadhani.
Yes.
Yes, The Witcher wameirudisha, lakini wamerudisha nyuma, kwa hiyo Cavill humuoni, ila sasa wanaileta tena ambao yupo, nadhani itakuwa ya mwisho, lakini ilivyoanza kikweli sijaimaliza.
Yes, ilivyoanza.
Si kwa nini, na nituiaga vigumu kweli kupenda, au labda kwa sababu nimewazoea wale waigizaji ambao wenye the main series ama movie.
Na hiyo ni kitu kimoja cha muhimu. Kuna baadhi ya roles ambazo zimeactiwa na baadhi ya actors ambayo ukimtoa franchise inakufa moja.
Inakufa.
Moja hapo ni nani?
Yeah.
Ni actor wa John Wick, Keanu Reeves.
Yeah.
Aliact kwenye movie ya Speed 1, wakazinguana kwenye 2, hakufanya, wakamchukua actor mwingine, 2 ili flop.
Ikafa.
Na since then Fox Studios, ile studio ilimchukua ikam blacklist kwa sababu aliwa cost.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo
Ukibadilisha mwigizaji, actually kuna zingine zilifanikiwa. Kwa mfano Spartacus. Spartacus yule mwigizaji wa kwanza alikufa yule. Itokea kabisa like in real life akafa.
Yes.
Kwa hiyo wakambadilisha mwingine wakamweka, but jamaa alichukua vizuri sana ile akaendeleza mpaka mwishoni, yani ilikuwa ilimaliza katika kilele chake.
Sasa kama hizo, yes.
Kwa hiyo inatokeaga zingine zinafanikiwa, zingine zinafeli, lakini sio kitu rahisi.
Zingine zinafanikiwa, zingine hazifanyi vizuri. Sio kitu rahisi, ni ngumu sana.
Kwa sababu kuna hii attachment kati ya mwigizaji na story na mtazamaji.
Yes. Na nitakwambia tutakuja kuongelea Marvel. Kwa nini Phase 5 inapata wakati mgumu sana? Kwa sababu sura ya Marvel ambayo ni Iron Man, Robert Downey Jr.
Yeah.
pamoja na Chris Evans ambayo ni Captain America, wote wamekufa.
Yeah.
Sasa kuanzia Phase 1 mpaka Phase 4 watu washawazoea na washajua hawa ndo wanaoibeba Marvel.
Yeah.
Anyway, hiyo tutakuja kuiongelea kwa nini Marvel Phase 5 haifanyi vizuri. Umeona? Kwa hiyo hiyo issue hiyo ipo, lakini pia sasa hivi kuna uhaba wa story nzuri. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba movies, kama umeshagundua sasa hivi series nyingi zinakuja zinatokana na movie. Kama Reacher.
Reacher ni movie ambayo alikuwa hapo Tom Cruise, ikafanya vizuri, wameitengenezea series yake.
Unamaanisha series nyingi zinazokuja zilitokana na movie, kwa hiyo wana extend tayari na fan base.
Movie ambazo movie, yes, wamegundua kwamba kuna baadhi ya stories zimekuwa either oversaturated au watu wamezichoka.
Okay.
Kwa hiyo inawapa wakati mgumu sana kujua wafanye nini. Kwa hiyo mwisho wa siku wanatumia tu ile kwa vile tayari ina fan base kama Harry Potter. Harry Potter ni moja ya movies ambazo franchise zilizofanya vizuri sana.
Na hakuwa na tamaa kutaka kuziendeleza tena.
Hapana, ila walianzisha kitu kinaitwa Fantastic Beasts and Where to Find Them. Mimi niliipenda sana, sijui kwa sababu ni one of the actors ambao ni Dumbledore na adui na, ina story nzuri sana, lakini somehow commercially haijafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani wameamua waende kwenye Harry Potter. Umeona eh?
Okay, back kwenye mapishi.
Yes.
Katika process hii hapa, mimi nakumbuka nilipokuwa sekondari, nimesoma nje kidogo na nyumbani.
Yes. Yes.
Kwa hiyo yale maisha inabidi uende ukapange ghetto na nini.
Yes.
Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho nilikuwa kinanikera mimi nikiamka asubuhi ni ile harufu ya vitunguu kwenye mikono.
Eh. Okay.
So process hizi kukata nyanya, carrot, hoho, nyanya, ipi ambayo ni more challenging? Ama it's easy kwako?
Mimi kwa kweli sionagi challenge yote.
Okay.
Yes, huwa naona ni sawa. Kwangu mimi sijai kutana na challenge yoyote.
Oh yeah. But nahisi kama kukata vitunguu ni rahisi zaidi. Hapo umeenda haraka.
Yes. Somehow hizi zina jinsi yake ya kukata, ila nimeamua tu nizikate ili kwa sababu ya kupiga story na kuchat.
Okay. So Upawa app ni application muhimu sana kwa ajili yako wewe unapenda kupika. Pakua sasa kupitia Google Play uweze kujifunza kupika mapishi mbalimbali professionally zaidi, au sio? Na Chef Baby Sky amekuwa akiandaa mapishi haya kwa takriban miaka 4 kwa ajili yako, na ukipakua hapo unalipia kidogo tu kuweza kupata hizo video bure kwa siku 2000, kwa wiki 5000 na kwa mwezi 15,000. Maana yake kwamba content zote zilizopo kwenye Upawa application unazitazama na unajifunza kupika. Lakini kuna community pale chini ambapo ni stories mbalimbali za mapishi, lishe ambazo hizi hapa ni bure kabisa. Kwa hiyo uki download application, ukiingia hapa, hizi unaweza ukazisoma bure na zina mafunzo mengi sana na nyingi zinakuja. Lakini pia hizo stories zipo kwenye blog yetu ambayo ni www.blog.upawa.blog. Tafadhali tembelea hizo platform zetu, lakini pia subscribe kwenye channel yetu ya Upawa, ina rangi nyekundu, kuna Upawa unauona pale, ili uweze kujifunza mapishi na vipindi vingi vinavyokuja zaidi ya Upawa Chats and Movies. So process hii tushaimaliza, tunakwenda kukaanga sasa au?
Hapana, hii process yake itakuja inatulia kwanza.
Inatulia kwanza.
Huwa napenda niandae vitu niviweke pembeni, then nitakuja kwenye kuimplement inakuwa ni rahisi zaidi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hapa kinachofuatia ni hizi. So hapa hizi kuna aina mbili. Currently ukichemsha kama ilivyo zinakuwa ndefu, lakini mimi napenda nizivunje vunje.
By the way, kwa wanaotazama, kama una product yako yoyote ya chakula, mafuta, vyombo na nini, na unataka kuwa part ya hii show, karibu sana, ni check kupitia DM Sky Tanzania, au kupitia WhatsApp ambao ni 0659250389. Check me out ili uweze kuwa part ya show, vitu vyako vionekana hapa na tuvitumie na uweze kuwafikia watu wengi zaidi, au sio?
So hapa ninachokifanya, tunaingia kwenye process ya kuchemsha, na hii ndani, this is the magic. Hii sauce ni amazing sana.
Okay.
Weka. Tunaweka maji.
Movie nyingine ya sci-fi fiction ambayo imefanya vizuri pia ni franchise ni Indiana Jones.
Indiana Jones.
Yes. Na hii ni Indiana Jones and the Dial of Destiny. Kwa hiyo ni movie ya sci ambayo pia imefanya vizuri. Na wakati tunamuongelea, tulipokuwa tunaongea na Bwana Yeriko Nyerere, nakumbuka tuliongelea ile mambo ya hypnotic, mtu anaweza akasoma na kitu kama hicho.
Yeah.
Nikagusia movie. Kuna movie ambayo inaitwa Hypnotic, ilitoka mwaka huu na yenyewe ni bonge moja ya movie. Na
Vitazama yule mtoto alikuwa naye na hiyo power, eh? Mtoto wao yule.
yes, ambayo walimficha.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wale ambao walikuwa wanauliza ni movie gani, ni movie gani, ndio inaitwa Hypnotic. Kwa hiyo ni movie ambayo ilifanya vizuri sana mwaka huu.
Okay. Process inazidi kuelekea sasa kuelekea kupata huu msosi.
Yes.
Tumetengeneza tayari, tumesha chemsha noodles zetu, mayai vuruga tayari, fillet ziko vizuri. So hapa tunakwenda kufanya nini?
Sasa hapa ndo tunachanganya sasa. Hivi ilikuwa ni viungo, yalikuwa ni maandalizi.
Okay.
Sasa ndo tunaingia kuchanganya sasa.
Well, tayari veggie zetu tushazikatakata vizuri, the process umeiona.
Yes. So mimi mara nyingi huwa napenda nianze na nyanya.
Yeah. Okay.
Yes. Nakuwa kama nazikaanga. Hizi zinakuwa kama zinakaangwa fulani hivi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo cha kwanza wanaanza na nyanya mimi.
Wakati huo tuendelee kwenye list yetu.
Yes. So
So bado tulikuwa tuna kwenye science fiction tunazimalizia malizia.
kwa science fiction. Yes. Kwa hiyo moja nani hizo tumezitaja, tumeishia kwenye Hypnotic ambayo tuliongelea kwa wale ambao walikuwa wanataka kumuelewa Yeriko Nyerere alichokuwa anasema. Then moja ya movie ambayo imefanya vizuri sana kwenye science fiction na nimeipenda ni Bird Box, Bird Box 2 ambayo ni Bird Box Barcelona. Vile vile imefanya vizuri.
Ambayo mwanzo ilikuwa ya Sandra Bullock, eh?
Yes. Yes. Na inayofuatia ni The Meg ambayo iko Jason Statham.
The Meg. Oh.
Yes. Ya Meg ni kifupi cha Megalodon. Ni sharks, papa wali wakubwa sana. Yes, ambao wanachukuliwa kwamba prehistoric, kwamba washapotea, hawapo tena. Umeona eh? So hiyo pia ni moja ya movie ambayo imefanya vizuri sana. Alafu kuna movie ambayo ni ambazo ni genre ambayo ni everlasting, ambayo ni ya mavampire, ambayo ni ya Nicolas Cage, Renfield. Pia ni movie ambayo mimi ilinivutia. So hiyo ni upande wa science fiction. Sasa moja ya sehemu ambazo imekutana na changamoto kubwa sana na zimetoka movies ambazo zina majina makubwa lakini hazikufanya vizuri ni segment ya comics ambayo ni Marvel na DC.
Wao mwaka huu 2023 kama kawa wameendelea kufanya mambo yao, lakini mambo sio mazuri.
Yes. Sio mazuri pande zote mbili. So cha kwanza walioitoa ni Ant-Man and the Wasp ambayo ilikuwa inamuintroduce Kang the Conqueror kwenye mainstream, ambaye ndo atakuwa ndo adui mkubwa wa kwenye Phase 5, Kang the Conqueror. So kwa kweli ili disappoint, haikufanya vizuri kama walivyotegemea. Hapa
Hiyo nini?
curry powder.
Curry powder.
Yes. Natamani wanafunzi wangesikia harufu.
Mimi naisikia hapa, naweza nikashare na wewe kwamba it's amazing. Sio mbaya tu kwenye 1 and 2, Jesma pia ni mbaya kwenye sahani za jikoni hapa.
Hizi ingredient kwa kweli ni amazing hizi.
Kwa hiyo inakuwaga pia ni kama Viungo fulani.
Hivi ni viungo sasa ndio vinavyokuja na noodles. Yes.
Hapa sasa nasikia saliva.
Vitu vimeanza kukaa sasa pahali pake.
Vitu vimeanza kukaa kwa sehemu yake.
Yes. Na mimi kwa kweli huwa napenda iwe kavu kavu.
Haiwe kavu.
Isiwe kama rojo rojo sana. Yes.
Rojo itakuja kuletwa na
Yes.
au ni maji?
Haya, nimeweka maji kidogo. Hii naweka ili viungo vishike vizuri. Yes. Alafu hii inakuwa kama garnish sasa. Hizo unaziweka kidogo tu kwa sababu nazipenda ziwe bado zinatafunika, zisilainike.
Sawa. So Marvel kwa tukianza nao Ant-Man ni Marvel, eh?
Yes. Yes, ni Ant-Man, ni Marvel, ni movie ambayo haikufanya vizuri kwenye box office.
Okay. Okay.
Nyingine ambayo imefanya vizuri angalau ni Guardian of the Galaxy.
Guardian of the Galaxy.
Yes. Ni part of the Marvel, ni franchise hiyo. Na yes, Chris Pratt anaenda kukutana na Chris Hemsworth.
Ndio kuna Chris Pratt hapa, eh?
Umeona? Ni nani ambayo pia imefanya vizuri. Ambayo ilifanya vizuri zaidi ambayo ni nani? Ni Spider-Man. Spider-Man bwana, ni movie ambayo haijawahi kuangusha. Siku zote inafanya vizuri. Kabla hata haijachukuliwa na Marvel. Ni franchise ambayo inafanya vizuri.
Unadhani pia kile kitendo cha wale Spider-Man's characters wawili wa mwanzo walipomsaidia huyu mpya mwishoni pia, si ndio hiyo ambao ndio latest hiyo? Hiyo ni ipi?
Ile ilitoka mwaka jana.
Au ya mwaka huu ni ipi?
Hii ni animation.
Ah, animation.
Animation.
Okay.
Yes. Yes. Kwa hiyo huu rojo sitaki kuupoteza, kwa hiyo nitaiweka kwanza hii.
Ah, kombeleze sio?
Yes, iko mbelezi.
Haya ndio yanaitwa mavibwaga yose haya.
Na mimi nilimiska.
Next time Lucky au tuseme mwana SnS mwenye bahati zake atakuja ajoin na sisi hapa kwenye Upawa Talks, Upawa Chats and Movies, ili aweze pia kuona the process, lakini pia kukionja chakula hiki ambacho kinakorofishwa na DJ Sma.
Chakula.
Benki yako ya mapishi iko nondo au unaweza kuwa limited kwamba umeishiwa kabisa mapishi kwamba nao hatuna cha kupika tena.
Haiko vizuri. Hapana. Hapana. Kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi naweza nikaingia jikoni, sijui napika nini, na nikatoa kitu ambacho sijui ni nini.
Kuna zile competitions za mapishi. By the way, platform ya Upawa ni kubwa sana. I wish you guys mngeelewa the idea behind Upawa. It's not just an application au nini. So in the future tutakuwa na food competitions, food cooking competition, mashindano ya kupika. So kwenye mashindano ya kupika waga kuna ile style ambayo wanapewa ingredients alafu hawajaambiwa wapike nini. Kwa hiyo unapewa yai, unapewa hiki, unapewa hiki, ama unatupiwa kwenye ile supermarket moja, unafanya shopping mwenyewe, alafu come up na idea yako mwenyewe.
Wapike nini mwenyewe.
So I think hizo ni ideas ambazo in the next future tutakuwa tukizifanya kwenye platform ya Upawa.
Yaani kwa kweli yani nasisitizia, wangejua vision ya Upawa sio ya kukosa.
It's a bigger vision.
Wanafuse wote hapa SNS, jamani, hakikisheni mna join kwenye Upawa kwa sababu mambo ni mengi, ni makubwa.
Tutakuwa tunafanya bonanza, tunakutana timu nzima ya Upawa, mnakuja nyinyi, tunapika pamoja, tunakula pamoja, hizo competitions.
Yeah. Vitu vingi.
Mtakuwa mnakuja pia magesti, tunakualikeni na sisi pia mtuoneshe utaalamu wenu. Mimi na Sky tutakuwa tunakula huku tunapiga stories za movie. Umeona? Na talking about Marvels kwenye movies, nani ime disappoint kwa kweli?
Nini?
The Marvels. The Marvels ni
Vitu vimejaa hapo. Hiyo nini umechukua hiyo?
hii ni soy sauce. Kwa hiyo kidogo tu.
Okay, sorry sasa. Yeah. Baby Sky yuko vizuri, ana full package ya vitu vyake.
I said, na nimeenjoy kwa sababu mimi niko very health conscious.
Okay.
Salt anatumia pink salt. Umeona? Hata vifaa vyake vya non-stick ni vile ambavyo vyenye quality, sio vyenye acid zile. Umeona?
Una vyombo vyako vizuri, unapenda kuvitangaza kupitia platform ya Upawa. Hili ndio sehemu yako muhimu kabisa ya kutangaza vyombo vikali. Una toa nje, una duka lako hapa Tanzania, popote pale unafanya delivery. Tucheki sisi Upawa platform tukufikishie ama tukufikishe kwa wateja wako. Kama ambavyo tumesema ni kwamba ili Upawa ni dude moja kubwa sana, sio tu platform ya application, hapana. It's a community. Vitu vingi sana vitakuja huko mbele ya safari, mashindano ya kupika, content za mapishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unataka kutangaza na sisi kupitia vipindi vyetu vya Upawa ambavyo viko sponsor na Upawa, kikiwemo hiki kimoja tu kati ya 100 vinavyokuja. Hii inaitwa Upawa Chats and Movies. Hapa tunapika na DJ Sma, lakini tuna zungumzia masuala ya movies vile vile. So huku mambo yanazidi kwenda vizuri. Are we done?
Iwe done mwanangu. Yes.
Bana, si mchezo, si mchezo.
Kwa hiyo hivi ndo DJ Sma anavyokulaga nyumbani. Siku nikijisikia nataka kupika. Na hii kwa kweli hizi nina njia nyingi sana za kupika noodles kwa sababu wakati niko kwenye lockdown nilikuwa najipikia. Nilikuwa na box zima. By the way,
Hicho chote kingi sana. Hicho chote kwa ajili ya nani? Au ni sahani kubwa tunakuja kuweka kwenye sahani ndogo.
hii ya kwako, mimi sahani yangu hii hapa.
Kama dude kubwa sana hilo mzee.
Ili
I wish tungeshare na wana SNS pia hapa waweze kuenjoy hiki ambacho tutakwenda kukienjoy hapa.
nadhani kuna umuhimu wa kuwa na wana SNS hapa ili tukipika tushare nao tunachokula.
Na wenyewe waweze kuenjoy hiki. Nataka nione hii test ya alichokipika Jesma hapa. Kitu kimeenda shule mzee.
So hii
Kitu kimeenda shule. Wana SNS msosi Jesma kakorofisha hapa.
kwa hiyo wana, yani hapa na,
Na hii ndio vyakula vya mabachela faster faster, sio?
yes. Kwa hiyo watu wasiogope. Hivi vitu sio vya ile chef professional, ni vitu ambavyo hata wao wenyewe wanapika.
Unaweza ukafanya pia.
Yes.
Wow. Mzee uko vizuri. Hii ni mara yangu ya kwanza naonja msosi wako. Lakini nakubaliana, mate yangu yanakubaliana na ninachokiona, yanakubaliana na macho kwa sababu pishi limeenda shule.
Mimi kwa hiyo hapa mimi kawaida utakuta niko nyumbani najipikia hivi, nishaweka movie zangu za kutosha na kaa zangu sitting room pale, nishatengeneza smoothie yangu pale.
Baadaye nitakukaribisha mwana SnS tule pamoja. Kwa leo pishi letu kwenye Upawa Chats and Movies ilikuwa ni tambi noodles pamoja na vipande vya nyama ya kuku au chicken fillet.
Yes. Kwa hiyo hapa
That's amazing. Tutakuwa na mapishi mengi.
kilichokosekana hapa tu ni wana fuse tujaribu nao.
Mzee uko vizuri. Na kila siku lazima upike au inategemea na Kama hauna kazi na nini?
Nategemea nikiwa sina kazi, lakini nategemea na mood.
Okay.
Kwa siku naweza nikaamka na mood tu ya kupika.
Okay.
Yes, nakaa napika. And kwa sababu as a bachelor, mtu ambaye naishi mwenyewe, either nijipikie au niende nikale nje. Kwa sometimes ukikaa ukifikiria unapoenda nje, na mimi kila chakula ambacho sio kizuri kinaniharibia mood. Kwa hiyo mimi chakula niko very sensitive nacho. Kwa hiyo ili nisikatike mood, naamua napika mwenyewe home. Yeah. Kwa hiyo ni moja ya njia ambazo huwa napika, lakini kuna njia ya kupikia sausage, kuna njia ya kuchanganya na mayai, kuna njia ya kupika, yani kuna a lot of ways ambao wanapika noodles. Kwa hiyo kama hapa nishamaliza, nishapika, na kaa zangu naangalia movie. Yes.
Well, so tumalizie list yetu faster faster. Tulikuwa kwenye Marvel.
Yes.
Zipi ambazo so ni zote ambazo mwaka huu Marvel ametoa hazijafanya vizuri ama kuna zingine ambazo zimetisha?
Kuna moja tu ambayo imefanya vizuri, at least Guardian of the Galaxy ndo angalau imefanya vizuri. Marvel imeflop vibaya mno. Na Marvel is one of the strongest Avengers. Kwa hiyo it's a surprise kwa nini imeflop, na kwa kweli itabidi tuongelee kwa nini tangia Phase 5 iingie. Sasa hivi Marvel wana miaka 2 hawajatoa movie ambayo imepiga 1 billion. It's a disappointment, sio kawaida ya Marvel. Kwa hiyo next episode tutakaa tutaiongelea Marvel specifically. Kwa nini Phase 5 hawafanyi vizuri? Yes. Na hizi movie walizozitoa, what's going on. Kwa hiyo hizo ni movie za Marvel ambazo zimetoka mwaka huu hazijafanya vizuri. Ila pia ukiangalia upande wa pili wa DC, DC wametoa Shazam Fury of the Gods. Mimi nimeipenda, lakini kwenye box office haikufanya vizuri, na pia there's a lot of controversy kuhusu James Gunn ambaye ndo amekabidhiwa atengeneze something similar to Marvelverse.
Yeah.
Vile vile kuondoka kwa watu kama Superman ambaye ndo the man actor pamoja na actor pamoja na Shazam mwenyewe ambayo ni The Rock. Kwa hiyo kuna a lot of controversy ambazo zipo, haijafanya vizuri. Wametoa Blue Beetle. Blue Beetle mimi niliipenda, lakini pia haikufanya vizuri. Nyingine walitoa ni Flash, very nice movie, lakini haikufanya vizuri. Kwa hiyo hizi movie zinatofautiana. Kwa hiyo upande wa Marvel, hizo ndo movie ambazo kubwa zilizotoka kwa mwaka huu. Lakini ninajua kitu ambacho nimegundua, especially mimi wageni wangu wakija nyumbani wanapenda sana horror. Mimi nyumbani nina zaidi ya 1.8 terabyte za movie. Mimi I don't do Netflix. Mimi na download na kuwa nazo movie naangalia.
Okay.
Kwa hiyo nina movie nyingi sana nyumbani na karibia zote nishaziangalia.
Okay.
So ukiingia kwenye horror kuna The Nun 2, watu ambao wanapenda nani, imefanya vizuri sana. Kuna Saw X pia ni ya kutisha ambayo pia imefanya vizuri. Umeona? Kuna Exorcist Pops, kuna Pope's Exorcist pia imefanya vizuri, lakini kuna The Exorcist Believer pia ni movie za horror ambazo zimefanya vizuri.
Okay.
So nilichokifanya nimezigawa kwa sababu ningesema nitoe top 10, kuna baadhi ya movies nzuri ambazo zisingeingia kwenye nani. Kwa hiyo nimezigawa kwenye DC and Marvel, nikazigawa kwenye science fiction, nikazigawa kwenye action, nikagawa kwenye comedy. Sijazitaja kwa sababu sikutaka kipindi kiwe kirefu, lakini nimeweka horror. Kwa hizo ni movie ambazo zimefanya vizuri 2023.
Very good. Umesema you don't do Netflix. So mimi I do Netflix sana.
Yes. Yes, yes.
Ndio mkombozi wangu unapokuwa bored.
Yes.
So nataka niwape series moja ambayo kwa mtu ambaye anataka kuwa na kitu kirefu cha kuangalia kwa muda mrefu.
Okay. Yes.
Kuna moja inaitwa Virgin River. It's a romance story ambayo daktari ametoka mjini amekwenda kijijini, hicho kisehemu kinaitwa Virgin River.
Okay. Okay.
Very small community wa kila mtu anajuana na mwenzie.
Okay.
So ameenda pale kusaidia kidispensary cha pale, kakutana na mtu anaitwa Jack, kapendana naye. Kwa story ni nzuri sana jinsi ambao wanasaidiana na masuala si ya miscarriage. Huyu Jack alikuwa na girlfriend wake mwingine, wamepata twins, lakini hampendi, anamtaka huyu Jack, anamtaka huyu dada mwingine, unaona, ambaye ni mgeni, lakini mwisho wa siku walikuwa wako pamoja naye.
Mwingine mgeni. Okay.
Lakini ni story nzuri sana ya mahusiano ya karibu na nini nini.
Mahusiano na changamoto zake na vitu kama hivyo.
Ehe. But ile sehemu tu inavutia, ile eneo, yani ule green unayoiona pale na watu wanavyoishi maisha rahisi na kwamba kila mtu anamjua mwingine na vitu kama hivyo.
Okay. Yes. Ndio.
Kwa hiyo kama unataka kutafuta kitu ambacho ni kirefu cha kukiangalia, basi Virgin River nadhani ni kitu kizuri zaidi kwako. Mimi sasa hivi umeme unavyokatika kwa mfano, si niko nao kwenye simu, kwa hiyo inanipa company sana mpaka unarudi naangalia, kwa sababu ina season nyingi na zote ni mpya.
Ah, okay. Ah, okay. Ah, okay.
Na sasa hivi niko season ya 4, episode ya 7. So it's long. Kwa mtu ambaye una muda mwingi wa kuangalia kitu, nadhani ni kitu kizuri zaidi wewe kuweza kuwa na hii. Lakini kuna vitu vingi zaidi, Netflix na vitu kama hivyo.
Na mimi naomba nikuongezee kwa watu ambao especially watu wanapenda mambo ya kijasusi na intelijensia na unataka kitu kirefu hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Kuna series moja ambayo ina muda mrefu. Kwangu mimi naiweka on the same level and Game of Thrones kwa sababu ni nani zenye akili. Inaitwa Burn Notice. Burn Notice, mtu unaweza ukajifunza vitu vingi sana. Inaongelea mtu ambaye alikuwa ni CIA. Burn maana yake ni kwamba umetengenezewa kesi afu ukafukuzwa kwenye CIA au kwenye intelligence community. Kwa anajaribu kurudi kwenye intelligence community na kujua nani ambaye alimfanyia vile fitna. Bonge moja ya series, yani inatumia akili, anakufundisha ukiwa kwenye situation fulani, ukitaka intelligence ukiingia kwenye nani, nenda sehemu fulani, fanya kitu fulani, bonge moja ya series. Kwa hiyo inaitwa Burn Notice, ina muda karibia miaka 7, 8, 9 huko.
Okay.
So mtu yote ambaye either kama ni mwana Fuse au mwana SnS ushaiangalia, tukutane kwenye comment section, lakini kama hujaiangalia naenda na kushauri nikaiangalia, alafu tukutane tujadiliane.
Okay.
Yes.
Well, thanks kwa episode ya kwanza ya Upawa Chats and Movies. Tukutane tena kwenye episode nyingine, pishi jipya, story tofauti tofauti, lakini ni kuhusiana na movie peke yake. Nikukumbushe kwamba platform ya Upawa inakufaa wewe ambaye unataka kujifunza mapishi mbalimbali, na actually wao ndio wametusponsor hapa. Lakini pia kama unataka kuonesha bidhaa zako za mapishi, vyombo, mafuta, vyovyote vinavyohusiana na vyakula, basi hapa ndo sehemu yako sahihi, kwa sababu unawafikia watu sahihi wa masuala ya chakula. So tukutane next time tena kwenye Upawa Chats and Movies, tuongee movies huku pia tukikorofisha misosi, na chef wangu hapa akiwa ni DJ Sma, au sio?
Chef wa ghetto. Yes.
Getogeto tulianzishe.
Bana, nimependa, unajua jiko la Baby Sky limekamilika. Kuna vitu nimeviona mpaka nikatamani smoothie juice fulani.
Yeah.
Inabidi episode moja tuiwekeze, tupige smoothie, tupige juice fulani amazing.
Tupige smooth, eh? Yeah.
Kuna vitu ambavyo nimeviona nikawa nimevutia navyo.
Bas next time tutafanya hivyo na tutafanya mambo mengi zaidi katika episode zinazokuja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.